Wanajeshi 299 kutoka nchini Tanzania wamekabidhiwa rasmi bendera ya taifa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea nchini Uganda, ambapo watajumuika na majeshi kutoka nchi sita za Afrika Mashariki, huku nchi ya Kongo ikishiriki kama watazamaji katika mazoezi ya ushirikiano imara. Akikabidhi bendera kwa wanajeshi hao, mkuu wa kamandi ya nchi kavu Meja Jenerali Anthony Sibuti amewataka kudumisha ushirikiano kwa nchi hizo bila kujali nchi na vitengo wanavyotokea.
Mkadumisha ushirikiano miongoni mwenu bila kujali umetokea kwenye chombo gani. Pia muweze kushiriki baina yenu na washiriki wenzenu kutoka nchi zingine. Jifunzeni mambo mazuri kutoka kwa wao, na pia nyie toeni fursa ya wao kuona weledi wenu. Mdumishe nidhamu, uhodari na utendaji kazi nzuri. Sina wasiwasi na nyinyi, lakini sina budi kuhimiza hayo kwamba mjue hapa mnawakilisha jeshi, mnawakilisha nchi.
Kuhusu lengo na dhumuni ya mazoezi ya ushirikiano imara, Meja Jenerali Sibuti akasema
Lengo la zoezi ushirikiano imara ni kuzijengea nchi wanachama wa jumuiya kuweza kukabiliana na changamoto za kiusalama kwa pamoja. Aidha, zoezi hili pia lina malengo ya kudumisha ushirikiano baina ya vyombo vya ulinzi na usalama, wadau wengine muhimu katika operesheni ya ulinzi wa amani. Hili zoezi litachukua siku 14. Kwa hivyo mjiandae kufanya zoezi, muwe na stamina siku 14 bila kupunguza idadi.
Mazoezi hayo yanashirikisha vyombo vya ulinzi na usalama, raia pamoja na wadau wengine ambao wanahusika katika operesheni za amani, ambapo jumla ya wanajeshi 299 watashiriki, ikiwa miongoni mwao wapo wanajeshi 240 kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, 47 kutoka Jeshi la Polisi Tanzania na 13 kutoka kwa raia, yaani civil component. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.